Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kunani? Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kunani? Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kuna nini? Siri, maumivu, siri, majuto, siri, hasala, siri, kufuru, siri, dharau, siri, ila sawa.
Sipati jibu mie mwenzako.
Karibu Mr. Ondoso.
Asante bana. Regina, mambo? Samahani Regina kwa usumbufu.
Bila samahani. Na umejuaje jina langu?
Toka nimekuwa kijiji hiki yapata miezi 6 sasa. Nitashindwa vipi kujua mwali wa kijiji hiki?
Haya mwalimu, haya nihusu. Unaweza kuniambia ni shida gani umenisimamishia hapa?
Regina, nafurahi umebarikiwa sura nzuri, hekima kama mwanamke.
Sawa, umalize niende.
Mbona haraka hivyo? Maana kama ni movie ndio kwanza niko dakika ya 5. Acha nizungumze, usinitaaze kabla sijamaliza kujisaidia.
Haya, sawa, zungumza.
Regina, unajua wewe ni mrembo. Kila ninapokutazama moyo wangu unapata furaha. Sijui nikufananishe na nani. Ungekuwa peponi basi ningekufananisha na malaika. Acha nikwambie, wewe ni mzuri. Pia naomba nikwambie ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Regina, nakupenda.
Asante. Poa.
Mr. Ondoso, bila kuchelewa, mtu wenyewe ni huyu hapa. Ila ninachokuomba usimnyanyase mdogo wangu. Ishi naye kwa upendo. Regina, huyu ndo mchumba niliyekutafutia. Sasa nakuomba nyanyuka, ujiandae, uondoke naye muda huu.
Siondoke hapa nyumbani. Tena sihitaji kuolewa na wewe kiumbe wako. Kwanza hata ninapomuona hapa ananitia kisefusefu.
Utake usitake, utaolewa na utaondoka naye. Nyanyuka nisije nikakupiga na mikanda hapa sasa hivi.
Niache huko.
Regina, Regina nakuwa vizuri. Nitakubamiza na mikanda. Hey, hey. Regina. Ondoso. Nashukuru.
Mtini upendao ndo nakauka jangwani, nakosa furaha, ini nuksi jamani, Tena moyo wangu nishaweka hapo, inakuwa vipi kwa wazazi wako? Au hapo nyuma kuna viapo, silipati jibu mie mwenzako. Siri, siri, oh, oh. Siri, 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 siri,
Kasim, najua unaumia. Hii ndio hali halisi. Debe la unga sio lako sasa, kwani shamba limeshapata mvunaji na inabidi ukubali Regina sio wako tena.
Shida nimemzoea, na mbaya zaidi nilimfanya kuwa zaidi ya mke kwangu. Kiukweli hili jambo limeniharibia uhalisia wa maisha yangu.
Mapenzi ni shida kubwa sana na inasumbua watu wengi. Hebu kubaliana na matokeo, kwani yeye sio fungu lako sasa. Na pia muombe Mwenyezi Mungu akujalie wepesi wa kusahau jambo hili kwa haraka.
Siwezi kusahau mapema hivi. Anajua umasikini wangu ndo chanzo kikubwa kilichochangia mimi nikaharibu mahusiano yangu kwa Regina, kwani kaka yake alisema mimi sina hadhi, siwezi kuwa na mdogo wake, ila naamini ipo siku ili chozi langu litalipwa na Mwenyezi Mungu, hata kama sio hapa duniani, hata hela litalipwa.
Hebu acha kuongea maneno makali hivyo, maana unapozidi kuongea ndio unapozidi kuumia na kutokwa na machozi. Hebu nyanyuka, twende tukatembee, tupoteze mawazo mengine.
siri, siri, oh, oh. Siri, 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 oh, oh. Siri, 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 ah, oh.
Ondoso, wewe ni mchafu. Hata kama ukitafuta jiki uogee, bado ni mchafu moyoni mwangu. Kitendo mlichonifanyia wewe na kaka yangu, kuolewa na wewe wakati unajua kuwa wewe sio chaguo langu.
Kwake mimi nitafia. Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kunani? Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kunani? Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kuna nini? Siri, maumivu, siri, majuto, siri, hasala, siri, kufuru, siri, dharau, siri, mauti. Ila sawa, si umeridhia mie niyavune haya, so kwa ubaya, uwepo wake kwangu mie ndiye sawa. Tena maumivu
Kazi niliyopewa mbona inataka kunishinda,
sinaga wivu, kaifunga yangu akili, o juu nimeshushwa juu tena chini chini, pananifaa chini, tena vingine huwa vidonda ndugu, sikuficha nilisema kwa ndugu, baada ya la Nikapakwa kala, moyo ushageuka jivu.
na kinachonishangaza leo ni kama siku ya tatu. Binti wa watu hataki kula, yeye ni kulia tu. Ah, nisije kuingia kwenye majaribu.
Hiyo siri ya nini?
Leo lazima nimfuate Mr.
Huko nyuma kuna
Jose nijue hatima ya kazi.
hiyo siri ya nini? Huko nyuma kunani? Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kuna nini? Siri, maumivu, siri, majuto, siri, hasala, siri, kufuru, siri, dharau, siri, mauti.
9-10. Heri angekuwa nakula chakula. Chakula hali. Akiona chakula tu ni sawa mwambie atiririshe machozi. Mimi nilikuwa na shauri tu. Mwache mdogo wako olewe na Kasimu. Maana inaonekana anampenda sana.
Hapo ndipo unapoharibu. Tena umenichafua roho yangu. Mwanaume hupasi kuwa na roho ya huruma hivyo. Inabidi mwanaume unakuwa kama upinde wa mvua, una rangi saba na una uwezo wa kukabiliana na mvua isinyeshe. Sasa wewe binti mdogo yule amekuzidi maarifa. Hebu nenda ukaendelee kufanya majukumu niliyokupa.
Sawa, hakuna shida. Nimekuelewa. Acha mimi niende nikamtazame anaendeleaje.
Poa, hakuna shida.
Madu! Madu! We Madu! Samahani bana.
Samani ya nini? Na samani yako ya ziaka. Umeshindwa kumpa rafiki yangu Kasimu msamaha. Ule simu nitakuelewa.
Mimi niwatoe hofu tu. Mimi nipo na Regina lakini si kimahusiano. Ile ni kazi tu nimepewa.
Kazi. Na kazi ukakupa nani?
Huwezi amini, hapa nilipo natoka nyumbani kwa Regina. Kumwelezea Jose kuwa kazi alionipa inaelekea kunishinda. Maana Regina yeye kila siku ni kulia tu, hata kula hali.
Ah. Je, umuuliza Jose nini shida mpaka amekataa Regina kuoa na Kasimu?
Nimemweleza lakini hajanipa jibu kamili. Alichoniambia mimi niondoke niendelee kumsaidia kumhifadhi mdogo wake.
Mimi najua lengo hili ni moja. Sasa na wewe ni ndogo.
Yule ni rafiki yangu. Mimi nilishindwa kumkatalia.
Wewe nenda zako bwana, unachokiona hata akiniingia akilini. Na kwa taarifa yako labda nikwambie kitu. Hivi karibuni utapata historia ya popo. Kwa nini ana kichwa chini miguu juu, lakini hajinyei. Mjinga mkubwa wewe, shetani mguu mmoja.
Siri, siri, oh, oh. Siri, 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 oh, oh. Siri, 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 oh, oh.
Halo?
Nina kasumba ya kumudu kila binadamu aliyoko hai. Leo nimegonga mlango kwako. Naitwa Mr. Zege Boy. Huna muda wa kulia, nataka nikupe taarifa.
Taarifa gani?
Nyumbani kwa rafiki yako Maduhu kuna matatizo, na hivi sasa ninavyozungumza na wewe, kuna watu wanataka kumteka nyara Maduhu na mke wake. Inabidi uwe nyumbani kwa Maduhu ili kutoa msaada. Una dakika 15 tu huo umefika. Mbali na hapo utampoteza Maduhu na mkewe, utajua wapi walipo.
Sawa.
Huo ndo ukweli. Mimi sipo na wewe kwa ajili ya kukuoa, na ilikuwa ngumu sana kumkatalia kaka yako kuhusu jambo hili, kwa sababu wanadamu ni wajibu wetu kusaidiana. Hivyo elewa, ukweli ndio huo.
Si umeridhia mie niyavune haya, so kwa ubaya, uwepo wake kwangu mie ndiye sawa. Tena maumivu, kidonda umetia chumvi, sinaga wivu, kaifunga yangu akili, o juu nimeshushwa juu, tena chini chini, pananifaa hapa chini, tena vingine huwa vidonda ndugu, sikuficha nilisema kwa ndugu, baada ya la nikapakwa kala, moyo ushageuka jivu. Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kunani? Hiyo siri ya nini?
Ni nuksi jamani, tena moyo wangu nishaweka hapo, inakuwa vipi kwa wazazi wako? Au hapo nyuma kuna viapo, silipati jibu mie mwenzako.